Watu ni katika majira kama haya ya Krismasi. Hii ni sherehe kubwa, ni furaha kubwa, na watu wengi hufurika makanisani. Nasi tunapenda nitumie fursa hii mwanzoni kabisa kuwakaribisha sana wale ambao kwa kawaida huwa wana shughuli zisizoweza kuzuilika, lakini wakati huu wa Krismasi hufika kanisani. Karibuni sana, karibuni sana sana. Ndugu zangu, furaha hii ya Krismasi kwa wale wanaomjua Yesu, furaha hii inadhihirishwa na ukweli kwamba kuzaliwa kwa Kristo ni mpango kamili wa Mungu kufikia pendo lake kwa mwanadamu, mwanadamu aliyekuwa amepotea, mwanadamu aliyekuwa hana uhusiano na Mungu, mwanadamu aliyepoteza mawasiliano na Mungu, mwanadamu ambaye hakuwa karibu tena na Mungu. Mungu alibaki kuwa wa kutisha, Mungu alibaki kuwa wa kujificha, lakini kwa kupitia Yesu Mungu anabadilika, anakuwa karibu na watu wake. Lakini pendo hili la Mungu ndilo lile ambalo Yohana 3:16 anaandika kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, yaani alinipenda mimi, alikupenda wewe, hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kiini hiki cha Injili ndio kiini hasa kinachoeleza juu ya kuja kwa Yesu. Yesu hakuja tu ulimwenguni ili kuweka sherehe za Christmas. Hakuja tu ulimwenguni ili tuweze kujua ya kwa Yesu alikuwepo, la hasha, bali yeye alikuja ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hiyo ndio maana ya Yesu kuja. Hiyo ndio maana ya Yesu kuzaliwa. Hivyo Christmas inatukumbusha wajibu wa Mungu aliyoutenda kwetu sisi, lakini unatuhimiza sisi tuelewe ili kujua wajibu wetu wa kumwamini huyu Yesu, kumwamini huyu Mungu kwa njia ya Yesu, ili kila mmoja atakayemwamini asipotee bali tuwe na uzima wa milele. Ndugu zangu, tunaposema uzima wa milele hatuzungumzii uhai wa milele. Katika maisha haya watu wanapita, lakini tunapozungumzia uzima wa milele ni kwamba hata baada ya maisha haya, kwa wale wanaomwamini wanaendelea kuishi. Neno la Mungu linasema yeye atakayeniamini hata japo kuwa atakufa atakuwa akiishi. Ndugu zangu, Mungu ametaka wanadamu wafahamu kwa njia hii ya Yesu, wamfahamu Mungu kwa njia hii ya Yesu. Mungu mwenyewe anazaliwa kwa njia ya Yesu, na yeye anataka sisi tumfahamu kwa njia ya Yesu. Yaani alifanyika mwili akakaa kwetu. Yaani kwa urahisi ni kwamba Mungu anajitambulisha uwezo wake, anajitambulisha upendo wake. Huyu Mungu anakuja kwetu ili sisi tuweze kuzungumza naye, tuweze kumuona Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo. Yeye Yesu anafanyika kuwa daraja lile ambalo lilivunjika baada ya dhambi, lakini kwa njia ya Yesu tunapata kuwa na uhusiano tena na Mungu. Ndiyo maana sherehe hii ni kubwa sana, kwa sababu ni sherehe inayotuunganisha kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwa njia ya kuzaliwa kwa Yesu, Mungu amejifafanua kwetu.
Tena amejifafanua kirahisi. Yeye kama Isaya, nabii Isaya alivyokuwa ametabiri kwamba tazama, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu yu pamoja nasi. Hatuna Mungu aliye mbali, ni Mungu tuliye naye katikati yetu. Ni Mungu ambaye anakwenda na mtu mmoja mmoja, anakwenda na kundi, anakwenda na kanisa, anakwenda na watu wake. Ni Mungu asiye mbali. Hatuhitaji kupiga kelele, hatuhitaji nguvu yoyote. Yeye mwenyewe amejitoa ili awe katikati yetu, awe karibu nasi. Mwimba Zaburi ya